Wanasema watu waliopendana huwa hawaachani, na inapotokea wameolewa au kuoa watu wengine, basi hubaki kuwakumbuka wale watu waliopenda kwa mara ya kwanza. Wenyewe Waingereza wanaita first love. Na hili limekuwa tatizo kubwa sana kwenye ndoa za hivi sasa, kwani watu wamekuwa wakiolewa na watu wasiowapenda huku wakiwakumbuka wale watu waliowapenda au watu waliokuwa nao hapo kabla. Sasa hili linaweza kuwa jambo baya kwa wengi, lakini kwenye kisa hiki nilichokuandalia leo ni jambo ambalo limegusa mioyo ya watu wengi sana ulimwenguni, kwani ni stori ya mapenzi ambayo inafanania na tamthilia, lakini jambo hili ni uhalisia kabisa. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Stori hii inawahusu watu wawili waitwao Steve na Jeannie Watts. Watu hawa walipendana sana miaka 50 iliyopita. Ndiyo, miaka 50 iliyopita, na stori yao ilikuja kufahamika mwaka 2021. Kwa hiyo hapa tunaongelea miaka ya nyuma sana. Wawili hawa walikuwa wakisoma pamoja katika chuo kinachoitwa Loyola University kilichopo huko Chicago nchini Marekani. Jeannie ni mzungu na Steve ni mtu mweusi. Hivyo katika miaka hiyo kulikuwa na changamoto, lakini hili halikuwazuia wao kupendana, kwani mapenzi yao yalikuwa mazito sana kiasi kwamba wakaanza kutambulishana kwa watu wa karibu na hatimaye wakataka kutambulishana kwa wazazi. Lakini kama nilivyokuambia, katika wakati huo mahusiano kati ya mtu mweusi na mzungu halikuwa jambo lililozoeleka kama hivi sasa. Hivyo wazazi wa Jeannie wakamkataa kabisa Steve na hawakuweza kuruhusu kabisa hata mahusiano, achilia mbali kuoana. Jeannie anaeleza kwamba jambo hili lilimuumiza sana kiasi kwamba akaamua waanze kufanya mahusiano ya siri. Hivyo kwa miaka 8 wawili hao wakawa na mahusiano ya siri. Baada ya kumaliza masomo yao, kila mmoja akapata kazi aliyosomea. Jeannie akawa nesi na Steve akawa mwalimu wa chuo kikuu akifundisha masuala ya lugha na Kijerumani. Ratiba zikawa ngumu baina yao, hivyo wakaanza kupishana. Huyu akiwa na nafasi, huyu anakuwa kazini, huyu akiwa kazini, huyu anakuwa na nafasi. Ikawa ngumu tena kuwa karibu kama walivyozoea. Baada ya muda, ratiba hizi zikawa mzigo sana kwa Jeannie, hivyo akaamua siku moja kumpigia simu Steve na kuamua kukatisha mahusiano yao ambayo kwa wakati huo yalikuwa ni umbali mrefu, kwani kila mmoja alikuwa na kazi katika jimbo jingine. Uamuzi huu wa Jeannie ulitokana na yale aliyokuwa akiyapitia, ambayo ni kupata upweke pamoja na kuona hakuna umuhimu wa kuwa na mpenzi ikiwa hawawezi kuwa pamoja au hata kuwa na wakati wa kutulia pamoja, pengine hata kuwasiliana vizuri. Uamuzi huo aliujutia kwa miaka 42 mbele. Baada ya wawili hao kuachana, kila mmoja akashika njia yake na kila mmoja akaendelea na kazi zake. Miaka 42 ikapita tangu waachane. Jeannie alibaki na kujiuliza Steve yuko wapi, kwani alibaki anaumia moyoni na alijutia sana kile alichokifanya. Kila mmoja wao alikuwa ameshaoa na kuolewa na ndoa zao zimevunjika. Maisha yalikuwa yamebadilika kabisa, lakini Jeannie moyoni mwake bado alibaki na Steve, na hata nyumbani kwake bado alikuwa na picha ambayo walipiga pamoja na Steve. Kama wazungu wasemavyo, it's not too late to apologize, yaani haujachelewa kuomba msamaha au kurekebisha mambo. Hivyo Jeannie akachukua uamuzi wa kutaka kurekebisha mambo, na hatua ya kwanza ni kumtafuta Steve alipo. Kwa miezi 7 Jeannie alikuwa akimtafuta Steve kupitia njia zote unazojua wewe, kuanzia mitandaoni mpaka kwa watu waliokuwa wamesoma pamoja. Hakuna aliyejua Steve alikuwa wapi. Kila mmoja alikuwa tayari ni mzee na miaka ilikuwa imeenda sana. Siku moja akiwa anakaribia kukata tamaa, akapata kujua kwamba Steve alikuwa kwenye nyumba ya kulelea wazee. Baada ya kupata taarifa hiyo, akafunga safari mpaka alipo Steve. Alipofika hakuamini. Steve alikuwa amezeeka. Hakushangaa kwamba Steve kuzeeka, kwani hata yeye alikuwa amezeeka, lakini hali ya Steve ilikuwa tofauti na alivyodhani. Steve alikuwa mgonjwa ambaye hawezi hata kuongea vizuri kutokana na kupigwa na kiharusi mara mbili. Lakini pia alikuwa amekatwa mguu kutokana na maambukizi aliyoyapata katika wakati fulani katika maisha yake ambapo alikuwa hana hata makazi, yaani alikuwa homeless. Hakika maisha yanabadilika. Mtu aliyekuwa akifundisha chuo mpaka akafikia kuwa homeless ni jambo la kustaajabisha. Lakini Jeannie hakuwa na wasiwasi kuhusu mambo aliyoyapitia Steve. Yeye alikuwa amefurahi sana kumwona kipenzi cha moyo wake, mwenyewe anamuita first love.
Baada ya kukaa na kufurahi kwa muda, Jean akarudi nyumbani kwake. Lakini hakurudi tu kwenda kukaa, bali alikuwa na mpango kabambe ambao utakuja kubadilisha kabisa maisha yao na kufanya stori yao kusimuliwa ulimwenguni kote. Jean aliporudi nyumbani, kwa sababu alikuwa ni nesi mstaafu, akaamua kuchukua kiinua mgongo chake chote, yaani mafao yake yote ambayo angeyatumia katika uzee wake, na akaadhimia kwenda kumchukua Steve. Kutokana na hali ya kiafya ya Steve, hakuweza kusafiri kawaida, ilibidi akodiwe gari maalum kwa ajili ya wagonjwa. Mchakato mzima ulimkosti dola 40,000, ikiwa ni pamoja na kulipa bili mbalimbali. Dola 40,000 ni karibia milioni 100 za Kitanzania, lakini hizo hazikuwa pesa nyingi ukilinganisha na upendo alionao kwa Steve. Hivyo Jean na Steve wakasafiri moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Jean, na kwa sababu Jean ni nesi mwenye vibali na taaluma hiyo, akapewa vibali vya kuweza kumhudumia mgonjwa huyo nyumbani. Hivyo Steve pamoja na Jean wakaanza kuishi pamoja. Stori yao iliposikika mtandaoni, watu wengi sana walivutiwa, hivyo wakaanza kuwachangia fedha ili ziweze kuwasaidia katika maisha. Jean anasema wanapata zawadi nyingi sana kila wakati, kwani watu wengi wanawapigia simu na kuwatumia barua wakieleza ni namna gani upendo wao wenye nguvu ulivyowagusa maisha yao. Baada ya stori hii kuelezewa sana mitandaoni, vyombo vya habari navyo vikafika nyumbani kwa Jean na Steve, wakataka kujua maisha wanayoishi. Maisha yao yalikuwa mazuri yaliyojaa upendo, huku Steve akipata matibabu. Kuongea kwake ni kwa tabu, lakini wanaimani siku moja ataweza kuongea vizuri. Baada ya stori yao kusambaa kote ulimwenguni mpaka kuandikwa katika jarida la People, wapenzi hawa wakaja kutangazwa kuwa wana mpango wa kufunga ndoa, jambo ambalo liliwagusa watu wengi sana. Stori yao ilikuwa ni ya mwaka 2021, hivyo bila shaka mpaka hivi sasa tayari walishafunga ndoa. Haieleweki ni nini kinaendelea katika maisha yao, lakini watu wengi wamekuwa wakiwatakia mema. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.